Na mandugu zangu kutoka Nyanza wamerefuka. Kaunti mbili zimekubali Matiang'i. Kaunti ya Siaya na kaunti ya Migori, wao wanasema tunataka mabadiliko. Na sisi hatuna shida na wale majirani wetu. Wenye tuna shida nao ni hao wako Mombasa, hawaendi bara. Bado hawataki tushirikiane, tuwe pamoja, tutembee pamoja, sisi ni majirani, tunakunywa maji pamoja, tunanua omena, wananua matoke. Rohi William Ruto anasema anaunganisha wa Kenya. Mimi mwenyewe ni Mkisii, huyu ni mtu wa Mount Kenya, huyu ni mtu wa Mount Kenya, huyu ni Mjaluo. Sisi wenyewe tumeungana hapa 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 bunge, tuko pamoja. Unataka Ruto aje kuunganisha vipi? Na sisi ni kama kabila wote tumeungana, tumekaa pamoja, tunabadilishana siasa moja. Siasa ya Moi, KANU, yes, cheswa 2027. Siasa hii inachezwa ni ya vijana, Gen Z. Na mtu mwenye saa hii anaangalia, wewe ukileta siasa yako ya Moi hapo unaenda kuanguka hata MCA huwezi pata. Mimi nataka kuongelea kitu ndugu yangu ameleta ile mada ya kusema vijana wamekoniwa, na ni ukweli. Ruto hata una, wacha niongee na President William Ruto. Nimekuja kupata Ruto una huruma. Yaani una huruma, si unaenda kanisa gani wewe? Sijui wewe yani unahisi na nani? Na tunakuambia sisi wa Kenya hatuogopi. Ingia kwa benki zetu atusapotiwe, uangalie tuko na pesa ngapi, ili wewe mwenyewe ufanye vile unataka. Leo vijana wameuza masamba, unawapeleka kazi Dubai. Refinery iko wapi? Imekufa. Umetudanganya Mumias, umefungua wapi? Viwanda vinafungwa. Wewe unataka kupeleka watu Saudia waende kulea watoto, wengine waende kulea paka. Tunaona kwa mitandao. Bwana President William Ruto, hata uogopi Mungu. Uogopi Mungu. Watoto wadogo wameungana hawana kazi. Watoto wadogo wameungana wanalia hawana kazi, wamama wanalia. Wewe mwenyewe unakaa hapo State House una huruma. Kwani wewe mwenyewe unamsupport Ruto, wewe una duka yako? Sisi tulikuweka hapo na tumeomba msamaha kwa sababu tulikuweka, ulikuja kwa miradi ya Uhuru. Tukaona wewe Uhuru anakuacha, unafungua miradi ni yako, kumbe umeshindwa. Na sisi tuna ubaya na wewe. Wewe gonga hiyo miaka yako 5, na kama unatarajia unaenda kuiba, hakuna mahali utaiba. Wewe mwenyewe umefanya vizuri, umeleta masimu, kila mtu ana mtandao. Na sasa saa hii server haziendi kuchukuliwa nje, server zinatengenezwa hapa hapa Kenya. Hakuna kuchukua server nje, server ni hapa Kenya. Mimi nataka kumaliza kusema hivi. Mandugu zangu na walilia nikimaliza kusema Mr. Speaker, wewe ukiwa mmoja wao, sikuogopi. Badiliseni hii ngoma yenye mnaimba Ruto, badiliseni hiyo ngoma. Hiyo siasa ni ya kitambo, ati mtu wangu, mtu wangu ako pale, mtu wangu ako pale. Mtu wako ako pale, wewe unga unaenda kununua saa hii 250 na mbolea inaenda kule kila saa, wanapanda mahindi, wanapanda mahindi, mahindi imejaa Kitale, mbona unge pande? Angalia Linda Mama hakuna. Angalia kila kitu hakuna. Lakini mimi nasema mjinga ndiye abadiliki. Angalia kazi kwa vijana, vijana hawana kazi. Uhuru Kenyatta alikuwa anasema miradi, umekopa pesa miradi mirara, hiyo pesa umepeleka wapi? Siwaambie wa Kenya. Wewe umeleta unatengeneza SGR, hata mashine hatusioni. Umesema unatengeneza Dongo Kundu industry hatuoni. Umesema umetengeneza barabara fulani hatuioni na umekopa pesa. Sasa wewe afadhali Uhuru alikuwa anakopa pesa na tunaona miradi. Ndugu yangu, wacha nikwambie, hata wakale wenzako wenyewe umewaumiza. Wewe unaumiza mpaka mtoto wako. Yaani mtoto analia, hao hao wanalia, mtoto wako umemuumiza kabisa. Wacha nimalize nikisema hivi. Kama unataka kushinda, Uhuru Kenyatta mwenyewe anamwambia Raila Amolo Odinga, hii uongozi si kuchukua. Hii uongozi ni kunyakuliwa. Na Matiang'i anajua hiyo, Gachagua anajua hiyo, Martha Karua anajua hiyo, Kalonzo anajua hiyo, kila mtu anajua. Na kaeni chini tuletee mtu yeyote, leta hata Martha Karua, mtu yeyote ataletwa hapo, sisi hatuwezi kosana. Tutamupeleka Ruto nyumbani vile tulikupeleka. Kwanza mimi nililinda kura zako sana hapo Chaniripa na kudai. Asante sana Mr. Speaker.